Jiponye peke yako, kwa sababu ishu ya kufa na kupona iko kwenye mikono ya mtu. Ukifa wewe, ni kwamba kusudi la Mungu na ajenda ya Mungu uliyokuwa umeibeba imefariki na wewe. Huo ndo ukweli. Kwa hiyo inapokuja ishu ya kitu kama hiki, usiangalie nani anasinzia au nani anachukulia kawaida au nani afungui Biblia. Yaani hapa ni kwamba wewe unakwenda unapelekwa na Roho Mtakatifu mkono kwa mkono kwenda kwenye hazina zilizostirika zinazoamua afya ya mtu. Kwa hiyo unapaswa kuwa makini kuliko ulivyowahi kuwa makini wakati wowote. Kuna mwingine atasema nimeshasikiliza video zako mbili. Hizo video sio leo. Zile ni revelation ambazo ni za zamani. Yako mengi ambayo hujui, kwa sababu kila siku sisi wengine we journey a lot where we have never been in the spirit. Kama wewe ni shahidi, niambie kama kuna siku umewahi kunisikia natokea hapa kwenye Marko, kwenye Ayubu 2:4 kuzungumzia afya. Waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza mstari wa pili ndo andiko letu la msingi. Maandiko matakatifu yanasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako mangapi? Alafu anasema ukifanikiwa alafu afya ikawa na shida, bado kutakuwa kuna kitu hakiko sawa. Kwa hiyo anakumbuka kwamba mbali ya kwamba jamaa hata kama kweli anayemuombea yote yatokea, afanikiwe katika mambo, afanikiwe, ndoa yenye amani, watoto hawasumbui, huduma inakwenda, alafu ghafla ni mgonjwa, ni mgonjwa ambaye ana ndoa yenye amani. Huyu mgonjwa mwenye ndoa ambaye ndoa utaifurahia saa ngapi? Ni mzazi anayeumwa, watoto utawafurahia saa ngapi? Yaani afya ikiguswa, vitu vyote ulivyofanikiwa ni zero. Mafanikio yote hautayaenjoy katika maisha haya, kwa sababu afya isipokuwepo halafu vingine vyote vikawepo, hakuna jambo baya kama hilo. Jaribu kufikiri, ibada zipo, kanisa lenye upako lipo, mtumishi mwenye nguvu za Mungu yupo, mahali pazuri ambako unaenjoy uwepo wa Mungu papo, lakini unaumwa labda na mchungaji mwenyewe hajui cha kufanya kuhusu afya yako. Unabaki nyumbani unasema nimeshindwa kuja leo Jumapili, nimeshindwa kuja kwa sababu nilikuwa najisikia vibaya. Na watu wengi wanachukulia afya kama kitu cha kawaida. Yani usitake kuniambia wewe unaelewa umuhimu wa afya kuliko Mungu. Mungu anaelewa umuhimu wa afya kiasi kwamba moja kati ya alivyombebesha Yesu kama gharama ya kifo chake ni afya. Mungu hawezi kuchukulia uponyaji au hali ya kuwa na afya kama kitu cha kawaida, halafu bado akambebesha nani? Akakiweka juu ya bili ya kazi ya msalaba. Kazi ya msalaba tunajua kazi mama ilikuwa ni kudili na dhambi tu. Lakini kwa nini Mungu aunganishe na uponyaji kwenye msalaba? Ni kwa sababu Mungu anaelewa afya isipokuwa sawa, hakuna utakachotimiza, hakuna injili itakayohubiriwa, hakuna utakachofanya, hakuna ibada utakayoimba, hakuna watu watakao mwabudu Mungu katika roho na kweli na furaha wakati wanaumwa. Kwa hiyo tusijaribu kushusha umuhimu wa afya kwa sababu tu wachungaji wetu hawana majibu kwenye afya. Maana kuna makanisa wachungaji wenyewe wagonjwa wanaishi kwa dawa. Na uende unanitazama na umemind, sijali. Kwa mfano mimi unahisi huwa ninajali vitu vidogo vidogo kama hivi kwamba mchungaji fulani mgonjwa kajisikia vibaya, kwa sababu si maana yake hataki kufurahia msalaba, na ninafanya makusudi ili akereke, ili anisikilize, ili apone. Kwa nini ufe mchungaji uache kanisa ambalo umelihangaikia chini ya msimamizi mwingine, na mke wako akiteseka lichukuliwe na taasisi yenu apewe mchungaji mwingine? Tulia hapo chini nikupe shule. Jamaa anafundisha vizuri, sema ana kiburi fulani, yani kinaitwa yeye ajisifue, ajisifu kwa sababu ananijua. Hiki ni kiburi fulani kinachotokana na kujua. Kwa hiyo ninaomba utulie, nikuambukize kiburi chenye manufaa. Kuna uhusiano wa moja kwa moja kati ya mafanikio ya vitu vingine na hali ya kiroho ya mtu. Hata duniani hapa watu ambao wamefanikiwa wote ni wa kiroho, bila kujali ni wa kiroho upande wa Jehova au upande wa Shetani. Hakuna mtu ambaye amefanikiwa ambaye si wa kiroho au ambaye hazizingatii na kuziishi kanuni fulani za kiroho.